Yes, mambo vipi mwana michezo wa Sawasawa Digital? Niko na story ambayo inamuhusu Endrick. Bana, Endrick ni moja kati ya wachezaji pia ambao wanacheza katika kikosi cha Real Madrid ambayo inapatikana kule Uhispania. Ikumbuke kwamba mshikaji yeye mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe ana umri wa miaka 18. So ikumbuke mwaka 2022 Real Madrid ilitaka kuweza kumuweka katika kikosi chake cha kwanza, lakini umri ndio ulikuwa kikwazo kwake kwa sababu kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 15. So mara baada ya kuweza kusubiria kidogo mwaka jana 2024 kuweza kukamilisha miaka 17 aliweza kuingia rasmi kabisa kwenye kikosi cha Real Madrid. Tunajua kabisa kwamba Endrick ni raia wa kule nchini Brazil, and then pia kule kule Brazil pia anaweza kuchezea kikosi chake cha timu ya taifa ya Brazil. Amekuwa ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji wadogo ambao wanapatikana katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Bana Endrick na yeye amekuwa ni mmojawapo. Sasa basi, kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana ni mara baada ya yeye kuweza kufunga ndoa, na ndoa yake watu wengi wameweza kushtuka kutokana na mwanamke ambaye amefahamika kwa jina la Miranda ambaye yeye ana umri wa miaka 22. Imagine mshikaji ana umri wa miaka 18, mke wake ana miaka 22. So wamepishana miaka kadhaa hapo. So watu wengi wamekuwa wamejiuliza kwamba kwa bwana mdogo ameamua kuoa mshangazi. Kwa lugha ya Kiswahili sisi tunasema mshangazi bwana, wakisha kuzidi umri bwana, huo ni mshangazi wako. Lakini pia vitu vimekuwa vimeenda viral kinoma noma, harusi yao imekuwa ni bomba kabisa. Kama unavyoona hizo picha nimekwisha kukuwekea hapo. Lakini kuna namna ambavyo pia wameweza kusema kwamba ndoa hii imekuwa ina kuna ndoa tofauti tofauti pia huwa kuna baadhi ya mikataba, lakini si nchi zote. Lakini inaonekana ndoa hii kuna baadhi ya mikataba ambayo pia haijawekwa wazi kwamba ni kwa namna gani, kwamba huo mkataba uko vipi kutokana na hiyo ndoa yao. Endapo kila kitu kitaweza kufahamika kutokea hapa au kutokea kule moja kwa moja, sisi tuko wa kwanza kabisa kuweza kukupatia updates kabisa. Lakini watu wengi sio kitu cha kushangaza sana kuweza kuona mshikaji ameweza kuoa mwanamke mkubwa, kwa sababu yeye sio wa kwanza kuweza kufanya tukio kama hili. Pia kuna wasanii, kuna wachezaji wengi pia ambao wameweza kufanya hivyo. Lakini pia kwa sasa hivi najua kabisa moja kati ya kazi ambazo pia zimekuwa zikisaidia watu wengi kuweza kuingiza pesa ni mpira. So huwezi kushangaa kusikia kwamba Endrick anaweza kuoa akiwa na umri wa miaka 18. Pesa atakuwa nayo, kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Ikumbuka hata Lamine Yamal na yeye pia ametimiza miaka 18. Imagine naye ana pesa za kutosha, so anaweza kutangaza ndoa wakati wote. Ikumbuke hata likizo ya msimu uliopita pia Lamine Yamal pia naye aliweza kuonekana kule Ufaransa akiwa na moja kati ya wanawake ambao wanaonekana kabisa walikuwa wamemzidi umri, akiendelea kuenjoy naye kabisa kwenye msimu ule wa mapumziko. Unaona kisa kipindi hiki pia Endrick kutokea pale Real Madrid na yeye ameonekana akiwa na mwanamke wake ambaye ameweza kuisha kufunga naye ndoa mwezi huu wa saba, mwenye umri wa miaka 22 na yeye ana umri wa miaka 18. So Real Madrid pia imeweza kupata shemeji bana na kuweza kuingia katika chama zima la ndoa. Yapi maoni yako kuhusiana na Endrick? Amewahi, amechelewa au namna gani vipi? Utakometisha kinoma noma, drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Chao.